Mtazamaji wa NEC Online TV, ni kukaribisha katika kipindi chetu cha udondozi wa magazeti, na leo ikiwa ni Alhamisi ya Mei 11 mwaka 2023. Naitwa Mroki Mroki, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, leo nikukaribishe tena katika udondozi wa shughuli za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na miongoni mwa vitu hivyo leo nakupeleka kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Daftari la kudumu la wapiga kura limeanzishwa chini ya ibara ya 5 ibara ndogo ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 12 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 na kifungu cha 12b kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa sura ya 292. Tangu kuanzishwa kwa tume, daftari la kudumu la wapiga kura limeanza kutumika kwa mara ya kwanza mwaka 2005. Mtazamaji wa NEC Online TV, ni kukaribisha sasa katika udondozi wa magazeti, na tunaanza na gazeti la Habari Leo. Kubwa zaidi katika gazeti la Habari Leo anasema Samia asifu mchango wa diaspora. Anasema wameleta trilioni 2.5 nyumbani mwaka jana. Habari nyingine iliyopewa uzito anasema serikali yafanya kweli sekta ya maji. Lakini habari kubwa iliyobeba hii katika upande wa picha inamuonyesha waziri mkuu akiwa na watoto katika hospitali ya Benjamin Mkapa pale alipokwenda kufungua huduma ile ya upandikizaji uloto. Kwa upande wa michezo, gazeti Habari Leo wanasema Yanga yanukia fainali. Robertinho atoa masharti Simba. Gazeti Zanzibar Leo lenyewe limebeba habari kubwa ikisema Ahmedi, uchumi kukua kwa 7%. Habari nyingine ambayo imepewa uzito anasema ZRA yabadilisha mfumo ulipaji kodi. Hii ni mamlaka ya mapato kule Zanzibar. Habari za michezo, gazeti Zanzibar Leo anasema Yanga FC ya nusa fainali shirikisho. Habari nyingine iliyopewa uzito anasema Ahmedi asifia mafanikio soka ya Tanzania. Habari ambazo zimejiri katika gazeti la Uhuru ni kama tunavyoona. Gazeti la Uhuru anasema Rais Samia kuandika historia ya kipekee. Ni historia gani hiyo? Basi ukipata gazeti la Uhuru unaweza ukajua zaidi. Lakini habari nyingine inasema mafanikio aina yake sekta ya maji. Hiyo ni gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele. Lakini tukiangazia ukurasa wa michezo, gazeti la Uhuru ambao huwa hawanaga mambo mengi sana, wanasema ni muda wetu. Ndio habari kubwa iliyobeba hiyo, ni muda wetu. Na hawa si wengine, wanazungumzia Yanga ya nusa fainali za kafu shirikisho huko. Gazeti Nipashe kama tunavyoona, gazeti Nipashe wanasema hatimaye familia ya mwanafunzi wa UDOM yafunguka. Ni kuhusiana na kifo cha yule mwanafunzi wa UDOM. Habari nyingine ambayo imepewa uzito wa juu hapa ni kuagwa kwa IGP mstaafu Simon Sirro, ambapo anasema Sirro wasiojulikana mauaji Kibiti yalinitesa. Hiyo ni kauli ya IGP mstaafu Simon Sirro, balozi huyu kwa sasa. Habari za michezo Nipashe nao wamebeba habari inahusu mchezo wa Yanga jana, wanasema Yanga sasa mguu mmoja fainali CAF. Hizo ni habari ambazo zimeandikwa na gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine inasema Simba njia nyeupe kwa Yahya Mbegu. Gazeti Mwananchi habari kubwa nao wanaandika mapya kifo cha nusura, familia ya koleza utata. Habari nyingine ambayo imepewa uzito inasema matukio haya kukumbukwa Balozi Sirro akiagwa polisi. Ni matukio gani? Soma Mwananchi utayajua. Habari kubwa gazeti la Mwana Sports, gazeti maalum kwa ajili ya kuandika habari za kimichezo, anasema bado kwao. Hawa ni Yanga wanawaambia Marumo kwamba bado kwao. Sasa safari ni kwa Madiba. Inakwenda huko. Maana jana wameshinda goli 2-0. Lakini wanasema Aziz Ki BM33 waiteka show, mastaa wawekwa milioni 300 jana, lakini kutoka kwa mama jana niliona wamepiga zile milioni 20. Taslim na captain wao waliweza kuzichukua. Mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya udondozi wa magazeti na dondoo chache kuhusiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mpaka wakati mwingine, naitwa Mroki Mroki. Kwa heri.